Oh, habari Claire.
Habari gani?
Salama, samahani, nilienda kwenye wrong link. I have so many link now. Ooh.
Ah, okay.
I was like, nobody's here. Yeah. Thank you. I want to show you some question we can for English, but we can translate them. Tunaweza kutafsiri and then we can continue. Asante. Thank you for coming. Asante sana kwa kuja.
Asante sana wewe pia.
And for waiting. Oh, you're so awesome. Nakushukuru sana na kwa kusubiri ndio. Let me show you. I have some question we can deal with it before. You see, I went to this one. This the first one. Instead of clicking this one.
Ah, okay.
Yeah, and I was like, what? Yeah, so
I got a message that you were in another meeting.
Ah, that's bad. Yeah.
I hope nobody else was waiting, but yeah, well, maybe they'll come back.
Yeah. I know one person, his name is Jack, wanted to join.
Ah, okay.
Maybe text him here. Let me see. I don't know if, yeah, he said he wanted to join. I didn't post it this week. I didn't talk to many people. I didn't post. I have to be serious. Yeah. Okay. Let's see if he will join. Lakini kuna maswali. Maswali kwa mfano, umekutana na mtoto unataka kufanya naye mazungumzo, ni mtoto huyu.
Okay.
Ni mtoto unataka kumuuliza, ni mtoto tu, labda ni wa shule au kijana wa sekondari, unataka kumuuliza maswali. Hebu jaribu kuuliza maswali haya kwa Kiswahili. Kwa mfano, swali la kwanza, animals.
Okay. Wanyama.
Ndio.
Una wanyama ya kazi, ya nyumba?
Ndio.
Wanyama wa nyumba?
Ndio. Wa nyumbani also, wa nyumbani ni sawa.
Okay.
Ni wanyama wa nyumbani. Do you have any pets? Na any?
Any pets?
Yeah. What is any? Let's take.
Nyingi?
Any is yoyote.
Yoyote.
Yeah, Any, yoyote.
Yoyote.
But it really depends on the, let me share this link. It really depends on the noun class, because if it is a book, it will be chochote.
So now it's wanyama ya kaza ya nyumba wowote.
Yeah, wanyama wa nyumba yeyote. Ah, so this one is, do you have any pets? Je, una mnyama yoyote wa nyumbani? If so, kama ndivyo, what are they? Kama ndivyo, if so.
Ndivyo.
Yeah, kama au if yes. Kama ndio, also you can use also ndio. Kama ndio. If yes, kama ndio. What Are they?
Kama ndio.
Wanyama gani? Ni wao, ni wapi hao? It's almost like ni wapi hao? What are they? It's like ni wanyama gani au ni wapi hao? Kwa hiyo unaweza kusema, do you have any pets? Je, una wanyama wowote? Wanyama wowote wa nyumbani? Yeah. Okay. Ah, good. Je, una wanyama wowote wa nyumbani? Kama ndio, ni wapi au ni wakina nani? Who are they? Almost like that. Yeah. Lakini unaweza ukauliza kwa namna nyingi. Una wanyama wowote wa nyumbani? How do you say do you have any food? Unasemaje?
Una chakula chochote?
Ndio. Je, una chakula chochote? Umeenda katika mgahawa, unauliza je, una chakula chochote? Je, una kitabu chochote? Je, una chumba chochote? Do you have any room in the hotel, labda katika hoteli? Yeah. Lakini unasemaje do you have any fruit? It's just one.
Una tunda lolote?
Excellent. Una tunda lolote? Na plural?
Wingi, wingi.
Una matunda yoyote?
Ndio. Na ni matunda gani? And which fruit? Ni matunda gani?
Ni matunda gani?
Aha, na unamuulizaje? Yeah, ni matunda gani? What kind of fruits almost? Gani is which, but also it can mean what kind. Ni matunda gani? Yeah. Matunda gani? Aha. Ya pili utamuulizaje? What is your favorite animal and why?
Favorite?
Yeah, favorite. Excellent. Favorite is ni unaopenda zaidi. Yeah, it's like which you like the most. Unaopenda zaidi. Yeah.
Unapenda zaidi wanyama nyama nini?
Yeah, almost nini is what? So we can use gani.
Gani? Okay.
Unapenda zaidi wanyama gani? That is one way. But because it is one animal, its favorite can be one. So we make it one animal. How do we say do you like which animal? So it is like, it's just like how you say, I love him or her in singular. How do you say?
Okay.
Yeah.
Unapenda zaidi nyama
Mnyama gani? Yeah. Or una penda
Unampenda.
zaidi mnyama gani? Lakini kama ni wengi utasemaje?
Unawapenda zaidi wanyama.
Ndio. Unawapenda, ndio. Unawapenda zaidi wanyama gani? Lakini unampenda zaidi mnyama gani? Mtu anaweza akasema twiga, giraffe. Yeah. I don't know why this document has so much space. There's a way to eliminate those space. It's just coming from the book I copied from the, yeah, there's a lot of space between like here, lakini hamna shida.
You can, above the 7.
Ah, over here.
There's this Spacer. Yeah, to the right.
Yeah, let me.
No, that's the size, but to the, okay, to the right, you have above these, you have these three lines where there was an arrow up and down.
Ah, hapa, here. Hapa.
Hapana, hapana, kushoto, to the right.
Kushoto. Ah, hapa.
No, a bit to the left. Next one, that one, yes.
Asante, ni kweli ndio. Labda niweke 1.5. Ni kweli, asante. Ah, bado naweza nikajaribu tena. Kabonyeza hapa.
Hapana, the one to the left.
Ah, hii.
That one, yeah. And
Ah.
okay, just single.
Single. Ah, ooh, asante Claire. Nimejifunza. I've learned.
Karibu.
Ndio. Haya. What is your favorite animal and why?
Okay, na kwa sababu? Kwa nini?
Yeah, Na what is why?
Na
Kwa sababu and why? What is why? Why?
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa nini?
Yes, Na kwa nini? And why? Unampenda, so unampenda mnyama gani zaidi? Na kwa nini? So it will be unampenda mnyama gani zaidi, the most, like more. Na kwa nini? Kwa sababu we don't have favorite in Swahili, we just say ninapenda kuliko, ninapenda zaidi, napenda sana. Also unaweza kusema unampenda mnyama gani zaidi, unampenda mnyama gani sana sana kuliko wote, more than all. We say kuliko Wote, more than all, kuliko wote, than all.
Kuliko wote.
Here it will be like favorite, like yeah.
Unapenda mnyama gani zaidi kuliko wote na kwa nini? And why? Kwa nini? Swali lingine. What does this animal look like? And what does it eat? What does it like to eat?
Okay. Mnyama hii
Yeah.
ina, like, inaonana,
Ana.
Inaonana, anaonana.
Yeah, ona.
Anaonekana.
Onekana, yeah. Vipi?
Anaonekana vipi?
Yeah.
Na anapenda kula vipi?
Yeah, nini labda, ndio.
Nini?
What does this animal look like? What does mnyama huyu, this mnyama huyu, this animal, how does it look like? Anaonekana vipi? Yeah. Anaonekana vipi? Na anapenda kula nini? What does it look like? Yeah.
Vipi is how?
Yeah, vipi is how.
How? Okay.
Yeah. Hata mtu akikwambia vipi is like, how is it? Nzuri. Mambo vipi? But vipi itself Is, yeah, which sometimes it depends.
Mambo vipi?
Vipi can be which one. For example, mtu say ninahitaji vyumba. Ninahitaji vyumba. Mwingine anaweza kusema vyumba vipi? Which rooms? Vyakula vipi? Which fruits, which foods? Lakini vipi as it is ni how. Yeah. How. Vipi anatembea? Or anatembea vipi? How does he walk or she walks? Anatembea vipi? Anasafiri vipi? Kwa ndege, kwa miguu? Anasafiri vipi? Au wewe unasafiri vipi? It's like, how do you travel? Unasafiri vipi? Yeah, unasafiri vipi is how do you travel? Kwa miguu au kwa gari? Lakini unapenda vyakula vipi? Sometimes it can be which food you like. Even though gani is also which, so that we use also this one. Unapenda vyakula vipi? Which foods do you like? Unapenda vyakula vipi? Au una, lakini it depends, not everything. Unapenda vyumba. Unapenda vitabu vipi? Unapenda vitabu vipi? It's like which one, but in terms of locating, like pointing. Unapenda vitabu vipi? Which books do you like? Lakini unapenda vitabu gani? What kind of books do you like? Umeelewa?
Ndio, ndio.
Ndio. Yeah. Kwa hiyo gani mostly is which kind. Unapenda vitabu gani? What kind of books do you like? Yeah. Yeah, pia hii ni swali zuri la kwa watoto. So anaoneka, what does this animal look like? Sometimes anafanana vipi? Fanana is like look alike, you remember is kufanana, look similar. But sometimes somebody asking about similarity. Anafanana vipi? Anafanana vipi? Like it looks like, but it's not a question, but this is just to get another vocabulary. Fanana is to look alike. How does it look alike? Yeah, like, but for example, if I say anafanana, he looks like, yeah. Kwa mfano ukisema mtoto wangu anafanana na baba yake, mtoto wangu au anafanana na babu yake, looks like his grandfather. Mimi ninafanana na baba yangu. Mimi ninafanana na baba yangu. I'm looking like my father. Lakini look like inategemea. Sawa. Twende, Hapa. Swali hili linasemaje? Are animals well looked after where, what? Are animals well looked after where you are from? Is this a good question? I don't know.
Yeah, Looked after.
Understand it?
Yeah, it's taken care of.
Ah, animal well looked, like they well taken care after where you are from.
Wanyama, je, wanyama ni wanahunza?
Wanatunzwa? Very good. Wanatunzwa vizuri.
Wanatunzwa Vizuri katika
Yeah. Yes.
Katika the place, mahali,
Mahali
mahali
you come from?
Unatoka.
Unatoka, ndio. Ooh, Claire. You didn't, mimi ningeshindwa. I could fail it if I didn't think properly. Yeah. Wanyama wanatunzwa vizuri katika mahali unatoka, au you can add it unapotoka. Because Paul is talking about yeah, Mahali unapotoka, where you are from.
Unapotoka, ndio.
Mahali unapotoka. And
Kwa nini?
Kwa nini? So if it is yes or no. Unaweza kujaribu kujibu. You can try to answer. Unaweza kujaribu.
Okay, swali hii.
Kama ni mimi ninakuuliza, je, wanyama wanatunzwa vizuri katika mahali unapotoka?
Ndio, hapana siku zote, lakini ninafikiri wanyama wengi wanatunzwa vizuri.
Ah, sawa. Do you want to say not all places or not all day? Not every day.
Not Always, but most mostly.
Ah, si siku zote. Si, not always, si kawaida. Because always is kawaida or usually.
Aha, I thought siku zote was always. No?
Ah, siku zote is all day, but also it's not far from the meaning. Si siku zote, not every day.
Ah, okay. Okay.
Siku zote is all day, all days. Or also we can take almost like every day, which is kila siku.
Ah, kila siku. Okay. So I should say si
Si kila Often you want to use?
Not always. What always I want to.
Not always. Ah, si mara kwa mara au si kawaida. Because kawaida is usually. Like always and normally na we use kawaida. Si kawaida, not always. Maybe you want to say not every time, not every, si mara kwa mara.
Si kila mara.
Si kila mara, ndio. Also can be very good. Si kila mara, not often. Si kila mara. Not all the time, not all the time, yeah. Not all the time. Si mara zote.
Si kila mara, Lakini kama kawaida wanyama wanatunzwa vizuri.
Yeah, lakini kawaida wanyama wanatunzwa vizuri. Ah, safi. Kuna mbwa wengi wa mitaani. Unajua mbwa wa mitaani?
Hapana.
Mbwa unajua lakini? Mbwa
Ninajua lakini hamna hapa.
Hamna, street dogs. Hamna kabisa?
Hamna.
Ah, yeah. Sawa. Yeah, nimeelewa. Okay, tunakutana na huyu mwingine. Routines. Daily routines.
Okay.
Oh, what did I do? Hapa. Ah, maneno makubwa sana. Okay. Routine ni nini?
Sijui.
Ni kama ratiba.
Ratiba.
Ratiba is like timetable. Routine ni daily routine ni mambo ya Ya kila siku. Ni kama ratiba za kila siku. Ratiba ni timetable. Is timetable and routine the same? Ni sawa?
No. Routine is more what you do. It's not so formalized maybe, but every morning you have breakfast and you you get dressed.
Yeah, what you do. Let's say kazi za kila siku. If we say daily routine, if we add here daily routine, kazi za kila siku au shughuli za kila siku. It's like your ni shughuli, routine ni ile mpangilio, the way you organize your day, right? Organize things, mpangilio, routine, mpangilio. Routines ni zile shughuli. Yeah, kwa mfano, do you have certain routine that you follow?
Ndio. Kila siku
Ndio.
Nimelewa. Ninaamka Na baadaye ninavaa,
Ndio. Ndio.
Ninaoga, ninaoga na halafu ninavaa.
Yeah. Ah, ninaoga, you take shower. Alafu ninavaa nguo.
Ninavaa nguo, ndio. Ninakula chakula cha asubuhi.
Ndio.
Na ninakunywa chai. Na baadaye ninapiga mswaki. Na baadaye ninaanza kufanya kazi.
Ah, safi.
Na sasa ninafanya kazi nyumbani kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu ya corona.
Ndio. Safi. Ah, vizuri sana. Ah, ndio. Ungetaka kusema kitu?
Hapana.
Ah. Ngoja nifanye hivi. Niwe na tofauti ya maswali na majibu. Nitabadilisha baadaye. Nitaweka vizuri. Labda hivi. Sawa. Ah, kwa hiyo kwa mfano swali la kwanza lilikuwa nasema do you have certainly, je, una ratiba fulani ambayo unafuata? Na kama ndiyo, what are they? Ikoje? Zikoje au zikoje? Kama tumetumia ratiba, it's like je, una ratiba au utaratibu? Utaratibu is like a protocol au procedures. Kuna utaratibu ambao unafuata, that you follow. If you say every day, we say kila siku. Na kama ndivyo, if so, kama ndio, what are they? Ni taratibu gani? Ni taratibu gani? Ni taratibu gani au ni ratiba gani? Because ratiba is like the schedule. Routine and schedules, is it the same? Ni sawa? In English, katika Kiingereza.
No. No, routines are
Let's see what Google say.
Oh, okay.
Lakini routine ni shughuli almost like here. Google Translate, let's see. Sometimes they are lying to me, to us. Russia. Kirusi. Sasa tunachukua nini?
Kirusi.
Kirusi, Kirasia. Kiswahili. Alafu twende hivi tuandike routine.
Taratibu. Ooh, we are good. Tuko vizuri. Ndio.
Taratibu.
Yeah. So Mazoea also is a habit.
Mazoea.
It's very good. Mazoea ya kila siku. Mazoea comes from habits. Kwa mfano, nimezoea kuamka saa 1 kila siku. I'm used to wake up 7 a.m., saa 1 asubuhi kila siku. Nimezoea. Umezoea kusema ukweli. Like I'm used to say the truth. Nimezoea kusema uongo. If you tell a person umezoea kusema uongo, that means it is his habit to lie every time. Unasema uongo. Umezoea kupika peke yako. You're used to cook by yourself. That means that person doesn't like when people cook for him or her. If somebody say, "Can I wash your clothes?" Ninaweza kuosha nguo zako? Oh, nimezoea kuosha peke yangu. I'm used to wash by myself. Nimezoea. Au nimezoea kula. Au kwa mfano mtu anakwambia njoo tule ugali, come and eat ugali. Unasema sijazoea, I'm not used to that. It's like I'm not familiar. Yeah, it's not what you do always. So you don't eat ugali kwa sababu haujazoea. Sijazoea ugali. It's a new for me. So zoea is something you're doing every time or you're eating every time or yeah. Lakini mpya sijazoea is like you are not used to it. Sijazoea kuongea labda Kihispaniola. I'm not used to speak Spanish. Kwa nini? Kwa sababu sina marafiki ambao ni Mahispaniola. Just for example, just an example, you say I'm not used to speak Spanish because I don't have friends who are in Spanish or like da, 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 something like that. Kitu kama hicho. Haya, sawa. Swali lingine. Do you have friends or family that follow similar routines?
Una familia au rafiki
Yeah. Plural.
Wana
Tuanze mwanzo. Let's start from beginning.
Okay.
Do you have friends?
Una warafiki?
Una
Marafiki. Okay.
Yeah, una marafiki. Au
Au mafamilia.
Au familia.
Au familia wanafuata
Yes, wanafuata
taratiba
taratibu
taratibu
sawa. Similar is sawa, Equally.
sawa.
Oh, taratibu zinazofanana. Taratibu zinazofanana. Fanana is alike or similar. Taratibu zinazofanana, wanazofuata taratibu zinazofanana na wewe. Similar to you, but just similar. Ratiba sawa is good, equal or the same, because sawa is sometimes equal. Kwa mfano ukisema wako sawa, they are equal, they're the same, yeah, same routine. Wanaofuata taratibu sawa. Kama ni wewe utajibu vipi? If it is you. Kama ni wewe utajibu vipi? How will you answer? Utajibu vipi? Ile tuanze. Kama ni wewe, if it is you. Kama ni wewe, kama ni wewe utajibu vipi?
Mimi?
Yeah.
Ndio. Ninafikiri watu wengi wanafuata taratibu sawa na mimi na asubuhi.
Ndio, ninafikiri watu wengi wanafuata taratibu sawa na mimi kwa asubuhi, in the morning. Ndio, kwa asubuhi. Ndio, watu wengi ni kweli. But some people, they take shower at night. Watu wengine wanaoga usiku. Yeah, watu wengine wanaoga usiku. Yeah. Lakini kuoga asubuhi makes feels fresh.
Okay. What do you like about your routine? In Swahili?
Unapenda nini katika taratibu yake?
Ndio. Yes, unapenda nini?
Yako.
Yako. Unapenda nini katika taratibu yako? But if it is singular, taratibu zako, if it is plural, because it is routine.
Zako.
Yeah. Unapenda nini katika taratibu zako? What do you like? Tunaweza kujibu vipi? Tunaweza kujibu vipi? How do we able to respond? Au wewe unaweza?
Ninapenda chakula cha asubuhi.
Ndio.
Ninapenda kunywa chai.
Ndio.
Ninapenda kusoma gazeti.
Ndio.
Na asubuhi, katika asubuhi.
Ndio. Ah, wow, you brainstorm the brain. Kusoma gazeti, reading news, reading magazine, newspaper, kusoma gazeti. Ah, wow. Lakini siku hizi
Ninapenda kujua habari.
Ah, safi, ninapenda kujua habari, news. Sawa. Wow. For us people, we like Facebook, Instagram and all those. Lakini gazeti ni nzuri zaidi pia. Unasoma gazeti katika mitandao au gazeti halisi? Kwa sababu nowadays maybe there are news, there are magazine, newsletter in the online. Je, unasoma gazeti katika mitandao online, katika mitandao au gazeti halisi, the really magazine, gazeti halisi, the really newspaper?
Ndio. Okay. Ninasoma gazeti katika mitandao.
Ah, sawa. Vizuri, vyema.
Lakini ni sawa na gazeti halisi.
Ah, sawa kabisa, ni sawa. Lakini gazeti halisi you have to go and buy, unatakiwa uende kununua.
Ndio.
Bora katika mtandao labda ndio sawa, unapata haraka. Aha. How would you feel if something in your daily routine was changed? How would you feel? Tutatafsiri vipi? Tutatafsiri vipi sentensi hii? Tutatafsiri vipi sentensi hii? Tutatafsiri vipi sentensi hii? How will we translate this sentence? Tutatafsiri vipi sentensi hii?
Tafsiri.
Yeah.
Translate. Okay. Unahisi
Yeah.
Unahisi nini?
How? How?
Vipi? Unahisi vipi?
Yeah.
Kama
Would is future, right?
Okay. Utahisi vipi kama kitu kwa taratibu
Yeah. How to use katika or kwa, yeah.
Okay.
Yeah.
Kitu katika taratibu
Yours,
imebadilika.
Yeah, katika taratibu, yeah, imebadilika. Yeah. How would you feel if something, utahisi vipi kama kitu katika ratiba zako kitabadilika? Ratiba zako, Routines.
Zako.
Yeah, kitabadilika ni sawa. Kitabadilika.
It will change. Yeah, good. Vizuri. Utahisi vipi kama kitu katika au kitu fulani, something, sometimes something it can be kitu fulani. Fulani, Because it is hidden.
Kitu fulani.
Kitu is just a thing. But if we want to say something, sometimes we can say kitu fulani. But even if kitu, that was well done, but also you can use that. Because fulani is like mtu fulani, somebody. Mtu fulani, chakula fulani. It's just a food, certain food. So fulani can be also certain thing change. Kitu fulani kitabadilika. But kitabadilika, it will be, it will change. So certain was changed, kilibadilika. Maybe it in past, right?
Yeah.
Yeah. Kama kitu fulani kilibadilika. Oh, yeah. How would you feel if something in your daily routine was changed? Kama kitu fulani katika ratiba zako kimebadilika. Also, may is okay. This is already happened, but also use kilibadilika. It's also okay. Kilibadilika, kilibadilika, because it's a thing. She was changed, alibadilika. It was changed, ilibadilika. Was also, even may can apply here. Kind of like perfect tense happened already. Yeah, it's okay also that. Good. Asante. Sawa. Lakini ni imagination, so it's almost like future also.
Yeah, it's like, is it the conditional?
Conditional, yeah, exactly.
Kianga.
Yeah.
Kiangalilika.
Kingelibadilika. Also, we can use that.
Kingebadilika.
Correct. Kingebadilika. Also, that's good. Asante. Kama kitu katika ratiba yako, because it's not happening already. Ingebadilika. Asante sana, Claire. Kama kitu katika ratiba zako kingebadilika, was changed, because not really changed, but you are just imagine. So yeah.
Would have been. Yeah, could have been.
Would have been changed. Yeah. Kweli kabisa. Asante. Wow. Vitabu.
Vitabu.
Vitabu. Ndio. Tunaweza tukachukua hii pia. Tan, tan, tan. Hapa. Swali la kwanza linasemaje? Swali la kwanza, first question.
Okay. Je, kitabu
Which?
Kitabu gani?
Yes.
Kitabu gani?
Gani. It's almost like which kind. Also, sometimes you can say kitabu kipi, which, or kitabu gani. Yeah. Kitabu gani?
Kitabu gani unakipenda?
Yes. Also, that's okay.
Unakipenda zaidi?
Excellent. And why?
Na kwa nini?
Kwa nini? Kitabu gani unakipenda zaidi na kwa nini? How would you answer this? Utajibu vipi?
Oh, sijui. Kuna vitabu vingi sana.
Ndio.
Kama ninapenda.
Kuna vitabu vingi sana ninapenda. You like a lot of books.
Ndio. Ninapenda sana kusoma.
Yeah, ndio. Ninaelewa.
Unajua mwandishi Gurnah?
Hapana. Mimi
Ni mwandishi ya Zanzibar.
Ah, kumbe. Mimi ninapenda sana kununua vitabu lakini situmii. Tokea nilipokuwa mdogo, when I was a child, middle age. Mimi ndio mtu ambaye nimenunua vitabu vingi nyumbani kwetu. Like at my home, I'm the one who bought a lot of books, but I don't use. Ninanunua vingi, but I don't read. Just to have it, it's my pleasure.
Yeah. Lakini
Funny.
Mwandishi hii
Ndio.
huyu
Ndio.
amepata tuzo ya Nobel.
Tuzo. Ah, recently Abdul Kadri, I don't know.
Tuzo ya Ndio.
Abdul Kadri amepata tuzo.
Abdul Razak.
Yes. Mwandishi huyu amepata tuzo, ndio. Ndio, nimeona lakini I will have to follow up and read more. Nilikuwa Dar es Salaam hivi karibuni, recently. Nilikuwa Dar es Salaam, nilijaribu kutafuta vitabu vyake lakini sikupata. Wanasema anauza zaidi abroad, anauza zaidi nje ya nchi kuliko Tanzania. Sasa Tanzania wengi hawajui na lakini
Lakini watu wa Tanzania wanajui
hawajui vitabu vyake.
mwandishi Hii?
Ah, wanamjua kidogo, si wengi, lakini labda watu wanaopenda sana kusoma vitabu kwa kweli wanamjua. Nadhani watu wanaosoma vitabu Tanzania si wengi, si wengi sana wanaopenda vitabu si wengi sana. Wanapenda filamu, wanapenda movie za Kihindi zinazotafsiriwa uongo. Movie za Kihindi they translate in Swahili, but they are lying a lot. People are watching like they watch video, they just watch like watching picture. Tunaangalia tu, naona hata nyumbani kwangu vijana wanaangalia movies zimekuwa translated in Swahili, but it's all lie. They translate it from picture the way they see.
Yeah. They make it up.
Ndio wanatunga, they make it up. Tunga, tunga is to make up. Tunga Sentensi, make a sentence.
Tunga.
Tunga sentensi, for example. Tunga sentensi, make a sentence. Yeah. Wanatunga, they make up. Tunga hadithi, make a story. Yeah, ni aibu mimi kutojua mwandishi huyu. I need to be a professional teacher, not this community. I've been a community, so I take it easy with everything.
Ni nzuri sana mwandishi huyu Amepata tuzo ni kubwa.
Ni mzuri. Tuzo ni kitu cha Kujivunia, ndio, ni kitu cha kujivunia, ni fahari. It's something to be proud of.
Ndio.
Ni kitu cha kujivunia. Yeah, something to be proud of.
Hodari sana.
Kweli kabisa. Kweli. What is your least favorite book? Oh no. Kwa nini?
Vitabu vipi, vitabu gani Ni
Ndio. Ni kitabu kimoja, eh? One book, sivyo? Singular, umoja.
Okay. Kitabu gani
Gani?
Unapenda kidogo?
Yeah, Au haupendi.
Kidogo zaidi.
Yeah, you don't like it. Kitabu gani unapenda kidogo? Yeah, ni sahihi. Kitabu gani unapenda kidogo? You like it a bit. Unapenda kidogo zaidi. Is a bit more, kusema kidogo more, labda haupendi. Kitabu gani Haupendelei?
Haupendi.
You don't prefer, right? Maybe. Kitabu gani haupendi? Yes. Haupendi. Which book you don't like? It's almost like that. Least favorite, that means you don't like it, correct?
Ndio.
Na kwa nini? Sababu I'm learning also English from you.
Yeah, but least favorite, it means like the one you like, you dislike the most.
Ninajifunza Kiingereza.
It's not just that there can be many books you don't like, but this one you dislike the most.
Yeah. Yes, because if you say you like a bit, it will be unapenda kidogo. I like a bit. Ninapenda kidogo. But that means still you like it, but it's not.
Yeah.
So let's use we don't like. Hatupendi. Kitabu gani haupendi na kwa nini? Una kitabu ambacho haupendi?
Ndio. Ninafikiri.
Ulisoma chote au haujasoma?
Sipendi hadithi za violent, crime.
Crying.
Crime. Sipendi hadithi za Mwizi,
Kulia. Za huzuni, sadness.
No, but when there is a crime, murders.
Ah, za mauaji. Mauaji, like killing.
Yeah.
Mauaji. Sipendi hadithi za mauaji. Ni kama vile action movies.
Sipendi.
Sipendi hadithi au uhalifu. Crime is uhalifu. Mauaji is like all about killings and all those. Uhalifu is crime. And criminal, mhalifu. Crime is uhalifu.
Ninapenda hadithi za kweli. True stories.
Ah. Ninaelewa. Safi. Ninapenda hadithi za kweli. True story. Safi. Safi. Is there a library in your hometown? Tunatafsiri vipi?
Okay, kuna maraba? Maktaba.
Yeah, kuna Maktaba.
Maktaba.
Yeah.
Maktaba katika mjini
Katika mji yours?
nchini Yako.
Yeah. Is Like mtoto wako, your child.
Wako.
Mtoto wako, mji wako.
Mji wako.
Yeah, kuna maktaba katika mji wako. Is there a maktaba in your hometown? Katika mji wako, mji is like a city also. In your city. Ni kunayo? Kunayo?
Ndio.
Ah, is there? Kunayo.
Kuna.
Ndio kunayo. Yes, there is. Ndio kunayo.
Ndio Kunayo.
Yeah, kunayo. Or yeah, kunayo maktaba. Au kuna maktaba. You can just say ndio kuna maktaba, but kuna, it's like hanging it. If you say kuna, the sentence is not complete. Kunayo, there is.
Okay.
Yeah. It's kind of like It is.
Kunayo.
It's almost like it is. Or yeah, kunayo. But if you let kuna, it's like there is, and then you let it without finish. Yeah. Je, kuna chakula? Ndio, kuna chakula. You have to finish kuna maktaba. If you left it kuna without yo.
Okay.
Sawa.
But kuna chakula? Ndio, kunacho.
Ah, kunacho. Almost.
Oh,
No, hapana. It will be just kuna chakula.
hapana.
Yeah, almost. I wanted to say the same thing. Maybe kunacho, kunacho, kinacho. Because kuna chakula, kunacho chakula, kunacho, it will be like almost like possessing, but it doesn't work on that case.
Okay.
Yeah, haifanyi kazi. Yeah, haiendi. Kunacho. Kunacho, eh. Kunacho, kinacho. Je, chakula kina chumvi? Ndiyo, kinacho. Je, chakula Kina chumvi? Verb to have. Nini maana ya hii sentensi? Nini maana ya hii sentensi?
Kina chumvi, it has salt. The food has salt.
Does the food have salt? So you can say, yes, it has. Kinacho, you see? This one it will take it has.
Kinacho. Ndio.
Kinacho. Or you can say chakula kina chumvi. But if you want to say it has, kinacho.
Okay, sawa.
Yeah. Like owning it, possess, yeah. Kinacho. Kina, vinavyo. Vyakula vina chumvi? Ndiyo, vinavyo. Vinavyo. Je, vyumba vina toilet paper? Ndiyo, vinavyo. Je, chumba kina toilet paper? Ndiyo, kinacho. Yes, it has. Je, darasa lina mwalimu? Ndiyo, linalo. Je, madarasa yana walimu? Ndiyo, yanayo. So it's most like the verb to have. Ndiyo. Swali la mwisho, the last question.
Habari nini?
Yeah, what information can you learn from reading books?
Unajifunza?
Information is what? Information.
Habari?
Habari is news, not very, very, very far.
No?
So we have also news information.
Okay.
News information, taarifa.
Taarifa.
Taarifa ya habari. Taarifa ya habari.
So taarifa is information.
Yes, taarifa is information.
Ah.
Je, una taarifa kwamba mwandishi huyu alishinda medali? Do you have information that this writer won a medal? I don't know. Alishinda tuzo? Je, una taarifa? Do you have a news? Do you have information? Mostly it's information, but we use sometimes as news. Je, una taarifa kwamba dawa ya corona imepatikana?
Okay. Ah.
Je, una taarifa kwamba dawa ya corona imepatikana? Unajua dawa?
Dawa.
The cure, the medicine.
Medicine.
Je, do you have information that the medicine for corona has been found, imepatikana? It's just a joke. I know, I don't know. I know nothing about. I'm just making a sentence.
Kuna sindano.
Yeah, sindano, kuna sindano, yeah, the injection.
Chanjo. Kuna sindano. Ndio.
Sindano sometimes also is a needle. Like those tailor people.
The needle, yeah. Kuna chanjo.
Chanjo, Vaccination, ndio.
Chanjo. Yeah, ndio.
Kabisa.
Nitatafsiri.
Ndio. Very good. Vizuri.
Taarifa nini?
Ah, which information? Which? How do we say which book? Which food? Which information? Taarifa
Gani?
Gani, correct.
Taarifa gani?
I can.
Unaweza
Yeah.
Unaweza kujifunza.
Excellent. Where you come from?
Kutoka?
Kutoka, excellent.
Kutoka kusoma kitabu.
Ndio. Yeah, kutoka kusoma kitabu. Au kwa namna nyingine, taarifa gani unaweza kujifunza kutoka katika kusoma vitabu?
Okay.
Kutoka katika, from in reading a book almost. Katika kusoma vitabu. Yeah, also we can add that, but it's okay. That was well done already. Ah, taarifa gani unaweza kujifunza kutoka katika kusoma vitabu? How can you answer? Unaweza kujibu vipi?
Oh, unaweza kujifunza taarifa zote.
Unaweza kujifunza taarifa zote.
Ninafikiri almost.
Yeah.
How do you say almost?
Karibu kila kitu. Almost everything.
Karibu.
Karibu zote.
Yeah, karibu Zote.
Karibu.
Karibu taarifa zote. Yes, you can say almost all information. Unaweza kujifunza karibu almost. Karibu is nearby, almost. If I say ninaishi karibu na supermarket, I live close to the supermarket. Unaweza karibu. So karibu is near, almost. Unaweza kujifunza karibu taarifa zote. You can learn Almost all information.
Zote.
Sawa. Vizuri, Claire.
Asante sana.
Asante pia. Thank you. Asante sana kwa kujibu maswali yote. Kwa kushiriki Vizuri.
Asante sana.
Ndio. Na wewe leo yeah.
Maybe Wiki ijayo Labda tutakuwa watu wengi.
Ndio. Ah, ndio. I will invite people. Today I was like sleeping and yesterday I didn't talk this week. Sikuongea.
Okay.
I will reach out. They want, but people want, but they just didn't remind them.
And people need reminders.
Yeah, I need reminders. I will have to remind them because I remember two people also they wanted to participate, and I remember also another friend wanted to participate also. It's just me, I didn't remind them.
Yeah. This was good.
Do you think this is good time? Unafikiri huu ni muda mzuri?
Ninafikiri ndio.
Ah, sawa. Safi. Asante sana, Claire. Yeah, next week, Next week I'll prepare people for sure.
Asante sana. Okay, nzuri sana.
And I had like conference with the Polyglot. It was like really good. Even yesterday I had a Polyglot day. Before yesterday I had a Polyglot conference. More than 8 people, 10 people attended, more than 10 people, yes, in each group.
What's that? Polyglot.
Polyglot Conference.
What's that?
Polyglot is, oh, I should send you the link. The Polyglot is from italki. They prepared all about the language lover, people who love languages. They meet up each year, but because of COVID now it's done online. So people, how many languages do you speak? Unaongea lugha ngapi?
Tano.
Oh my God, it's supposed to be there. I'll send you the link now.
Okay, but it's to practice languages?
Yes. And once you're there, it's almost like now it's in the middle. It started, I should have told you, I don't know why. Kwa nini sikukuambia? Ilipaswa kukuambia. Ni nzuri sana. You could meet a lot of people there also. Ungekutana na watu wengi. Let me write it. It's just www.polyglot conference.
Okay.
Yeah, polyglotconference.com. My computer acting so weird. This one has to be down here. Ah, I managed. So I can write Polyglot conference, polyglot. Okay, stop. Sharing. So I write here, polyglot conference.
I can't see it.
.com. I'm sending it as a message.
Ah, okay.
Yeah, it is. But I also can send to you here. Just polyglotconference.com.
Okay, I'll look it up.
Okay. Asante sana. Ninakutakia wiki njema, mwanzo mzuri wa wiki. Good beginning of the week. Ninakutakia Mwanzo mzuri wa wiki.
Ndio. Ndio, asante sana. Lakini hapa ni mwisho wiki.
Asante Claire. Yeah, ndio. Ndio, mwisho wa wiki leo ya. Ni kweli. Na bado kidogo ikifika saa 6 usiku tunaanza wiki mpya. Wiki nyingine.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Sawa, asante sana.
Asante pia, shukrani sana.
Tutaonana.
Tutaonana wiki ijayo.
Shukran.
Bye.